Tabora, karibu Toronto.
Sisi kama Toronto Online TV kwanza kabisa tumefarijika na ugeni huu, na moja kwa moja niseme kwamba tunawaahidi kuwafanyia kazi kwa kushirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha jamii yetu hususan ya Watanzania wanapata taarifa sahihi juu ya mambo yote ya maadili.
Tarehe 16 hadi 23 Juni kila mwaka Tanzania inaadhimisha wiki ya utumishi wa umma, ambapo kupitia maadhimisho haya viongozi ofisi ya Rais Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kutoka makao makuu jijini Dodoma wanatembelea ofisi za Toronto Online TV Tabora kwa lengo la kutoa pongezi zao za namna kituo hiki kinavyofanya kazi kwa ukaribu na ofisi hii katika kuihabarisha umma juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maadili mema kwa watumishi na wananchi kwa ujumla. Miongoni mwa viongozi hao ni Stanislaus Mwita kutoka kitengo cha TEHAMA.
Tumefika Toronto TV kwa ajili ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri, kwa ushirikiano mzuri ambao mmetuonyesha kuijenga jamii yetu katika misingi ya maadili. Na sisi kama secretariat tunawashukuru sana, lakini tunaomba tu kwamba ushirikiano huu uendelee, na kama secretariat tunaangalia namna ya kupanua wigo, isiwe kwamba kazi za Toronto tu basi, maadili yaweze kusambaa katika nchi nzima. Kwa hiyo sisi tumekuja tu kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya, na tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, basi tuendelee kuifanya hiyo kazi kwa uaminifu kabisa kama tulivyoanza.
Gerard Mwaitebele, katibu msaidizi ofisi ya Rais Sekretarieti maadili ya viongozi wa umma kanda ya Magharibi, naye akawa na haya ya kusema.
Na unajua kipaumbele chetu kwa mwaka huu wa fedha ni uwajibikaji pamoja na matumizi ya TEHAMA.
Sawa kabisa.
Na hii niseme tu imetusaidia sana nafikiri kwa kuanzia, kwa sababu ulivyonipa zile clip na nimerushia marasi wana viongozi wao, natoa maelekezo washushie, na wanajua mshikano, wameleta home in home training. Marasi, wakurugenzi, mameneja, no, madasi, madisi kwa mikoa yote minne. Ujumbe unaweza kufika na kwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia sasa, nilikuwa najaribu uwezo mzuri kwamba matumizi ya TEHAMA yanatusaidia sana. Ujumbe mfupi na kwa muda mfupi, lakini imefikia Yes, kama amekuja kama ulivyosema, alianza katamani, kumbe tukafanya baada ya kufanya na Toronto tu natafuta wigo.
watu wengi.
Naona na nasema habari walikuwa nakaa na afisa habari kwamba ameipenda kazi ni nzuri. Mungu abariki sana. Natamani siku nyingine mfika mpaka ya leo mchukue hata kamishna au na kanda zingine ikiwezekana. Yaani tuweke joint venture ambayo itatusaidia kutengeneza taifa letu.
Akitoa shukrani za dhati kwa niaba ya wafanyakazi wenzake, afisa uhusiano na uajiri wa Toronto Online TV Tabora, Lydia Mtoba, mbali na mambo mengine, anawaomba wananchi kuitumia vizuri ofisi hii ya Rais maadili ya viongozi wa umma katika kuwasilisha malalamiko yao kulingana na mienendo mbalimbali ya watumishi wa umma.
Sisi kama Toronto Online TV kwanza kabisa tumefarijika na ugeni huu, na moja kwa moja niseme kwamba tunawaahidi kuwafanyia kazi kwa kushirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha jamii yetu hususan ya Watanzania wanapata taarifa sahihi juu ya mambo yote ya maadili. Tunajua kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea, lakini basi kwa nafasi kupitia chombo cha habari tunaona kwamba tukishirikiana nao kwa pamoja tunaweza tukafikisha ujumbe kwa urahisi zaidi na watu wakaelewa. Nichukue nafasi nzuri kumshukuru mgeni kutoka makao makuu, ndugu yetu Stanislaus Mwita ambaye ameweza kutushirikisha kwa yale ambayo ametufikishia. Niombe jamii tena kwa mara nyingine kupitia vipindi ambavyo tunavifanya. Sisi kama wanatabora na Wanatanzania kwa ujumla ni vema sana wakavifuatilia ili viweze kuwasaidia. Kuna jukwaa ambalo ni jukwaa la wazi. Tuna nafasi nzuri kwa sisi hususan watu wa mkoa wa Tabora, ofisi za maadili Ziko mkoani kwetu, ofisi za kanda. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri tukazitumie. Kama wanajamii tuna malalamiko mengi tukienda katika ofisi mbalimbali, lakini wakati mwingine hatujui tuzipeleke wapi. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuona ni wapi pa kupeleka taarifa zetu, tusirudi nyuma. Ni vema tukaenda tukapeleka malalamiko yetu ili yaweze kufanyiwa kazi.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na Four Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.